Makueni.
Kwingineko, mtazamaji, vizazi vinavyoendelea kukua vimeshauriwa kuwatunza wazee sio tu kwa baraka wanazotoa bali pia kuhakikishia wana maisha na afya bora wanapozeeka. Wito huu umetolewa na viongozi wakati wa kambi ya matibabu na urembo katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru, ambapo akina mama na wanaume 2000 waliopitisha umri wa miaka 60 walipata huduma bila malipo, ikiwepo kusukwa nywele, kutengenezwa kucha na kukandwa. Wazee hao wamehamasishwa kuhusu bima ya SHA, wakieleza jinsi walijihisi wachangamfu na kurejea ujanani mwao baada ya huduma hizo nadra kwao.
Sikia mzuri, nasikia joto joto, na mimi nilikuwa nikisikia namna hii baridi baridi.
Na miaka 78 na nimefurahi sana kwa sababu ya mama mkuu Njoki ametufanyia kazi mzuri.
Siku ya leo nimeweza kuleta wazazi wetu, wazazi ambao wako na miaka 60 na kwenda juu, ili tuweze kukaa pamoja, tukule pamoja, tuimbe pamoja na tuweze kuwaonesha ile upendo ambayo wazazi hawa wanahitaji.
Hauna nguvu ya kwenda kutafuta pesa, hauna nguvu ya kwenda kulima katika shamba, si ndio? Na ndio maana pia Rais ameweka mpango ya social protection ya kuhakikisha kwamba wale ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu kila mwezi wanapata pesa yao.
Kama hatujawatumikia na kuwatengenezea mambo wazazi wetu, nchi haiwezi kuwa na baraka. Nchi haiwezi kuwa na baraka. Lazima kile ilivyokuwa kawaida ya mila zetu tuheshimu wazazi wetu.
Kamati ya Seneti kuhusu habari, mawasiliano na teknolojia imeipongeza serikali ya kaunti ya Machakos.